Yusufu kumchumbia Mariamu
Even Joseph proposing to Mary,
alikuwa katika ramani ya Mariamu.
he was in the map of Mary.
Mariamu alipozaliwa alikuwa na ramani yake, lakini Yusufu alipozaliwa alikuwa ni mtu sahihi kwenye ramani ya Mariamu.
When Mary was born, she had her own map. But when Joseph was born, he was the right person to the map of Mary.
Na maana Mariamu alipopata mimba, Yusufu alipogundua nataka kumwacha kwa siri, usiku wa manane Mungu akamkaba roba,
That's why when Mary conceived, nobody realized at the midnight, God strangled him, and he told him, do not leave Mary.
akamwambia usimwache Mariamu, usimwache Mariamu, maana alichobeba sio uzinzi, ni nguvu za Roho Mtakatifu, na yule ni mtoto wangu.
Leave not Mary, for what she's carrying is not fornication. It's the power of the Holy Spirit. And that is my son.
Yusufu akatii, akamchukua Mariamu.
And Joseph obeyed. And he took Mary.
Biblia inasema hakulala na Mariamu, amemuoa.
The Bible says he did not sleep with Mary. He married her.
Unawezaje kuoa? Inahitaji mtu makini.
It needs somebody very
Sema amen.
Amen.
Inahitaji mtu makini anayejua kwa nini yupo, kwa nini yuko na Mariamu.
cautious. And needs somebody very careful who knows why Why is he with Mary?
Sio kwa ajili ya kulala, sio kwa ajili ya kulala naye, sio kwa ajili ya mapenzi.
It's not for sleeping. It's not for sleeping with her. It's not for love.
Kuna ramani imewakutanisha.
But it's the map that have made them meet.
Maana vijana wengi akifanya harusi anawaza tu honeymoon itakavyokuwa,
Many young men, when they do wedding, they just think of honeymoon.
kwamba leo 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 leo
That today, today, today.
leo leo nini?
Today, today, what?
Jua kwanza kusudi.
No, first the purpose. Yeah. Purpose first.
Mabinti mnanielewa?
Ladies, do you understand?
Vijana mnanielewa?
Young men, do you understand?
Usifunge ndoa kichwani imejaa mapenzi tu, kwamba leo tutakesha leo.
Don't get married. In your mind, you're filled with love. That tonight we will watch.
Anza kuwaza nini kimekukutanisha na huyo mtu.
Begin to think of what have made you meet that one.
Acha kuwaza mapenzi.
Stop thinking of love.
Unajua kilichokutanisha tu ni mapenzi, ni kuzaa.
You know what made you meet is love, giving birth only. No.
Kuna zaidi ya hapo.
There is more than that. Yes, man of God.